السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, leo tunaendelea katika kueleza sharti za kusihi kwa la ilaha illallah katika hali ya upambanuzi. Darasa iliyopita tulimalizia kwa jumla kuzitaja katika abiati ambazo zimewekwa, lakini leo insha Allah taala ataieleza moja baada nyingine japo kwa ufupi. Anasema: man akhalla bi shartin minha lam tanfa'uhu la ilaha illa Allah, yeyote atakayetengua sharti moja katika hizo sharti nane, basi hiyo la ilaha illa Allah haitoweza kumfaa. Yeyote yule ambaye atakayetengua sharti moja miongoni mwa sharti hizo, basi la ilaha illallah haitoweza kumfaa, haitomletea manufaa ya aina yoyote. Sharti hizo tulizungumza kwa ujumla katika darasa iliyopita, ikiwemo ilmu, yaqini, ikhlas, ukweli, mapenzi, utiifu, kukubali. Hizo ni saba, na nane kukataa ukafiri na kukubali Uislamu. Anasema shartul awwal, sharti ya kwanza ambayo ukiikosa ikawa haipo, uwe na saba inshallah, moja iwe haipo, basi haitokuletea manufaa la ilaha illallah. Alilmu bimaanaha, ni wewe kujua maana ya maneno hayo uliyoyasema. Alilmu bimaanaha, kuwa na maarifa na ile maana yake, ule muktadha wake, neno hilo lina muktadha gani? Wadidduhu aljahlu bimaanaha, na kinyume chake ni wewe kuwa mjinga, hujui nini maana yake maneno hayo. Ma huwa almadlul, kinachotakiwa ni kipi kwa maneno hayo, kwamba unatamka tu au kuna maana inayokusudiwa kwa maneno hayo.
Kwa hiyo uwe na maarifa kujua maana maneno hayo na kinyume chake, maana yake ukiwa hujui ndo tatizo. Man akhalla bi shartin minha lam tanfa'uhu, atakayetengua au kuiharibu au kuifisidi sharti moja katika hizo, ajue kwamba haitomleta manufaa yote la ilaha illa Allah. Ndio maana wale wenyewe Waarabu walijua maana maneno haya. Kiarabu ni lugha yao na ni fasaha, na imekuja kwa ufasaha mkubwa sana. Walipoambiwa la ilaha illa Allah, walijua wanatakiwa waweje baada ya maneno hayo. Kwa hivyo waliyapinga na hawakuwa tayari, na wakathubutu kusema hivi, huyu Muhammad ajaala al-alihata ilahan wahida, hivyo yeye amewafanya waungu wote kuwa ni Mungu mmoja? Ndo la ilaha illa Allah. Inna hadha la shay'un ujab, jambo hili ni jambo ambalo lila kushangaza, haiwezekani hata mara moja waungu wote sisi hao tukawacha tukabaki na huyu Mungu anayemtaka yeye mmoja. Ina maana amegusa kwenye itikadi zao na ndio maisha yao. Wao wanachoamini Mungu yupo, kaumba mbingu na ardhi, lakini na wengine wapo. Hiyo ndio imani yao, na kubwa zaidi wanafanya hayo kwa ujinga waliokuwa nao, lakini pia wanafanya hayo kulinda maslahi yao, ambao wao wanaamini kwa hayo ndipo maslahi yanapatikana. Ndivyo ilivyo leo, watu wameweka vitu katika maisha ya wanadamu, ukivitazama ni shirki, si sahihi kabisa, lakini kwa sababu kupitia vitu vile ndio maisha yao yapo, utu wao unaonekana pale, mamlaka yao wanayapata kupitia yale, wanavishikilia hivyo hivyo, japo wanajua hivi sivyo, lakini anavishikilia kwa sababu analinda maslahi yake, hakuna kingine. Kwa hivyo wewe sasa ukitamka maneno haya ujue kwamba lolote lile ambalo ulipo kinyume na maneno hayo, achana nalo. Ukishindwa kuliacha, maana yake maneno hayo hayatokufaa, hayakusaidia. Ya Rabbi, tunakuomba utupe yakini ya la ilaha illa Allah. Ashartu thani, sharti la pili, aliyaqinu bima tadullu alayhi. Sasa mimi na wewe kuwa na yakini kwa kile ambacho kinajulishwa na maneno hayo. Kuwa na yakini, amini kwamba Allah yupo, yakini iwe nayo, Allah yupo, usiwe na shaka kuto kuwepo kwa Allah ni kosa kubwa. Aliyaqinu, uwe na yakini bima tadulu alayhi, kwa kile ambacho kinajulishwa na maneno hayo. Kinasemaje? La ilaha illa Allah, kwamba Allah mmoja ndiye aliyekuwepo na ndio muabudiwa wa haki, hakuna mwingine, ni huyo tu, hakuna mwingine. Kuwa na yakini na maneno haya. Kishiba yakini maneno haya, usiwe na wasiwasi. Waislamu, kosa kushiba na kuona na kutokuwa na yakini ya maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, kwamba yeye yupo na yeye ndio muweza na yeye ndio mmiliki na yeye ndio mwendeshaji na yeye ndio msimamizi na yeye ndiye anafanya anavyotaka wala haulizwi. Yahdi man yashau wa yudhillu man yashau. Mimi na wewe tuwe na maarifa ya kutosha kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwadilifu. Kwa hiyo anamuongoza amtakaye kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, anamwachia kupotea kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa taala. Amezifuata asbabu za hidaya na Allah akamuomba, lakini bado yeye hana mamlaka ya kwamba ajilazimishe kwa kuwa amefuata haki apate hidaya. Allah kwa fadhila zake sasa amwafikishe kwenye ile hidaya. Na yule ambaye amepotea hana mamlaka ya mwisho, Allah anaweza kumlazimisha akaamini sifa ya Al-Qahar ni yake, lakini anamwachia kupotea kwa uadilifu wake. Allah anafanya hayo kwa uadilifu wake. Sisi tumjue Allah kwa mazingira haya, utakuwa na yakini ya kutosha.
ambayo itakayekupa nguvu na ujasiri na uthubutu mkubwa sana katika ardhi hii. Utakuwa mstahimilivu, utabarikiwa nafasi ya kusimamia, na Allah tabaraka atakupa nguvu na mambo yatakuwa mazuri. Al-yaqin, na hii ndio sifa ambayo aliyokuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio sifa ambayo masahaba wameichukua sifa hii wakafanikiwa katika ardhi hii kwa sababu ya mazingira hayo. Al-yaqin bima tadullu alayhi, kuwa na yaqini kwa ile maana ambayo inakusudiwa kwenye maneno hayo. Wa dhidduhu ashakku, sasa kinyume chake ni mimi na wewe kuwa na shaka. Ukishakuwa na shaka inakuondosha kabisa kwenye malipo sahihi kwa Mola, na inakuondosha moja kwa moja na wewe kuridhiwa na kupendwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umeshakuwa na shaka na Mola. Lakini muumini wa kweli aliyemjua Allah tabaraka wa taala kweli kweli, basi yeye moja kwa moja huwa anayakini, kwa sababu ana maarifa sahihi, na haya mambo yanafuatana. Huwezi kuwa na yakini kama hujakuwa na maarifa ya kumjua Mola. Ukishindwa kuwa na maarifa hayo, yakini huwezi kuipata. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Innamal mu'minuna, hakika waumini sahihi, waumini wa kweli, waumini ambao imani yao inatambulika kwa Allah tabaraka wa taala. Ni nani? Anaivaa kanzu siku zote au kilemba muda wote? Ndio huyo. Tumsikilize sifa zake. Hakika waumini hasa kwa sifa zao, alladhina, ni wale ambao amanu billahi wa rasuli, wamwamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wasiwe na shaka yoyote kwenye imani hiyo. Ikikujia tu kwamba kwani hili nalo pia inawezekana, kwa nini iwe hivi? Na ukimwona mtu katika maisha yake anakata tamaa, ina maana huyo ana nini? Ana yakini, ana nini? Ana shaka, hamuelewi Mola. Wanaokata tamaa siku zote ni watu wasiokuwa na imani ya Allah, ni makafiri. Kwa na wewe ukiwa ukifika pahala unakata tamaa kwa mitihani na misukosuko inayokukuta, ukaona tatizo. Jasiri, shupavu, yeye kila akikumbana na mitihani imani yake inazidi zaidi. Anajua ni daraja hizi, mapenzi ya Mola haya. Ima kuna mahala mimi naweka nakwenda sivyo, niweke sawa, au Mungu mwenyewe na ananipandisha daraja na kuniweka sawa zaidi. Kwa hiyo anakuwa na mazingira hayo, hafiki pala akakata tamaa, akaona ameonewa, akaona kama amedhalilishwa, akaona kama da, mimi inaonekana sipendwi mimi, nakuwaje? Ni yakini aliyokuwa nayo ndio inampa hivyo. Thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim, wakapambana kweli kweli kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, yani alichokuwa nacho anakitumia kwa ajili ya Allah, kwa sababu ana yakini nafsi yake, kwa maana dhati yake mwenyewe anaisumbua kwa ajili ya Allah tabaraka, kwa sababu ana yakini. Haoni tabu kuinama na kuinuka, haoni tabu kamata msahafu kwa somo, haoni tabu yeye kwenda kufanya ibada ya hija wakati uwezo nao, haoni tabu kutoa zaka, haoni tabu kwa jambo lote ile ambalo linamhusu Mola, kwa sababu ana yakini. Yuko tayari kuusumbua mwili wake kwa ajili ya Allah, yuko tayari kutoa chake kwa ajili ya Allah, hana shaka na wasiwasi, anajua hajatupa, amehifadhi sehemu salama na ataikuta. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim. Kwa hiyo anakuwa hivyo, na kinachomsukuma ni nini? Ni yakini.
Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, Mungu anasema ulaika, hao wenye sifa hizo, humus sadiquna, ndio hasa wa kweli wa imani yao. Hao ndio hasa wa kweli wa imani yao, hakuna jingine. Kwa hivyo sharti la kwanza ni alilmu, la pili alyaqini. Huwezi kuwa na yaqini kama una elimu, lazima una maarifa sahihi ya kumjua Mola Allah tabaraka wa taala. Alyaqini bima tadulu alayhi wa dhidduhu shakku, na kinyume chake ni shaka. Ukiingia kishaingia na shaka, tatizo. Kwa hivyo ili utibu maradhi ya shaka lazima una maarifa. Ndio maana tukasema kuwa na maarifa ya kusoma somo la aqida ni jambo la fardhi aini kwa kila mmoja. Asiposoma huyu atakuwa na shaka, ataingiziwa shubuhati tu, atakuja kafiri atakutia shubha, ashakuumiza, ashakutia utata. Lakini ukishakuwa na maarifa ya kumjua Mola vizuri, ukajua katika all manifesto yake, basi hata mtu wa vyote atakavyokuja hatukutoa, hatukuingizia shaka, utakuwa madhubuti zaidi. Ashartu thalith, sharti ya tatu, al-ikhlas. Yes, yawezekana una maarifa, una ilmu ya kutosha, lakini una yakini ya kutosha. Tatizo sa al-ikhlas, umenyimwa ikhlas. Unachokifanya, una ilmu ya kumjua Mola, una yakini, lakini unachokifanya kwa muda ule hakifanywi kwa kutaka radhi za Allah, unafanya kwa maslahi, unafanya ili upendwe, unafanya ili usifiwe, unafanya ili. Ikhlas imekosekana, haitokufa la ilaha illa Allah. Al-ikhlas wa dhiddu shirku billah, nayo ni kinyume na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kinyume na ikhlas maana yake ni shirki, ima shiriki ndogo ama shiriki kubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe utazame, unafanya kitu lakini uonekane ni ria, ni shiriki. Na Mtume salama alisema sana kuhusiana na umma huu, akhwaf ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, hofu kubwa ambayo naihofia kwenu nyinyi, yani akhwaf ma akhafu alaikum, katika hofu zote, hofu ambayo mimi naihofia kwenu nyinyi hasa ni shirki ndogo. Hakusema shiriki kubwa, akasema shiriki ndogo. Katika riwaya nyingine ikauliza ni ipi shiriki ndogo naihofia? Aria. Aria. Mimi binafsi sina uwezo wa kumwambia fulani wewe unafanya ria, sina uwezo huo. Hii ni sifa yake Allah Subhanahu. Huwezi kumwambia mtu moja kwa moja wewe unafanya ria. Du, wewe umeingia mlango gani? Mlango si wako huo. Ina maana shakakta qalbahu, umeingia kwenye moyo wake ukaiona ria kwake. Ila tuna tabia au tunatakiwa tuwe na sifa ya kutahadharishana, kwa sababu haionekani kwa mwanadamu kumuona mwenzie kwamba kwa msema kwamba anashiriki ana ria, ni vigumu wewe kusema hivyo, ni vigumu, kwa sababu mambo ambayo yako ndani ya roho yake, na Allah pekee ndiye anajua dhati ya moyo. Wallahu alimun bidhati sudur, dhati ya kwenye moyo sasa anajua Allah. Kwa hiyo ina maana wewe ukisema wewe una ria, umeingilia mamlaka ya Allah, kosa jingine kubwa sana hilo. Ina maana wewe umekuwa na elimu ya Allah, wewe umekuwa sawa na elimu ya Allah, wakati ni elimu ya Allah ambayo hii istathara bi yake mwenyewe Allah, mwingine haijui. Anasema katika hadithi al-Qudusi, al-ikhlasu sirrun min asrari, sirrun min asrari, siri miongoni mwa siri zangu mimi. La yattaliu alayhi malakun fayaktuba, hawezi kuichungulia malaika kaiandika. Haiwezi kuona malaika kaiandika. Malaika ataandika dhahiri yako ya kheri zako, lakini hawezi kuichungulia ikhlas afu akaiandika. Wala shaitanu fayufsidahu, wala shaitani hawezi akaenda akaifisidi kwenye moyo, hawezi. Ni mambo ambayo yako kwake mwanadamu mwenyewe. Hii tunaita ni dhambi iliyojificha, ngumu kwa mimi na wewe kuja. Ni dhambi iliyojificha, haionekani katika hali ya kawaida. Tatizo sasa, athari yake ndiyo mbaya. Miongoni mwa athari zake ni mimi na wewe Kufanya kheri lakini tusiathirie, yani jamii isiathirike na sisi au jamii situelewe. Usikiona wewe unajitahidi lakini bado hueleweki, mabadiliko jamii, na wewe unafanya kazi kubwa, jirekebishe, angalia, ima wewe una tatizo au kwa wale wahusika kuna nini? Kuna tatizo. Mungu anasema katika Qur'ani, awaman kana mayitan fa ahyainahu, je, yule aliyekuwa maiti kisha tukampa uhai, waja'alna lahu nuran yamshi bihi baina nnas kaman mathalu fi dhulumat, yule aliyekuwa maiti tukamfanya kuwa hai. Nini maana maiti? Manake ni mtu aliyekuwa kafiri, kapotea, tukampa imani akamjua Mola mtukufu, kisha tukamvika nuru, akawa anatembea naye baina ya watu. Nini maana ya nuru? Jamani, ukiwa Allah amekujalia nuru, wajana lahu nura yamshi bihi fi dhulumat, sore nuru ile anatembea kwenye kiza, utaona uwezi kuona? Utaona, kwa sababu una nuru na kuna kiza, utaona. Kwa maana hiyo Allah anatuonyesha katika aya hii, mja aliyempa imani baada ya kuwa hakuwa na imani, bila shaka jamii itafaidika na yeye, jamii itaongozeka na yeye, jamii itaathirika na yeye, watu watachange kwa sababu ni yeye. Ndio maana unatakiwa au tunatakiwa sote sisi tuombe, ya Rabbi, jalia mimi au sisi iwe ni sababu ya watu kuongoka, kwa sababu wewe ni nuru. Ikiwa una imani ni nuru, utamfanya na mwenzako aone kile ambacho wewe unakiona. Sasa je, ni sawa na mtu ambaye yuko katika visa tu, ya maanake kapotea, yuko hana nuru, ataongoza watu kweli huyu? Hawezi kuongoza watu. Kwa hivyo sifa ya mtu mwenye imani anapokuwepo huwa anajalia inakuwa ni sababu ya watu wengine kuangazia kupitia yeye. Sasa jitahidi Muislamu kuwa sababu ya watu kufanikiwa waongoke, wewe usifanye watu wapotee. Ndio maana Mtume akasema bashiru wala tunafiru, wasogezeni watu wamuelewe Mola, msiwakimbize kumuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo al-ikhlas ni jambo zito kubwa sana. Likikosekana hili, manake la ilaha illa Allah haitoweza kufaa. Lazima tuwe na ikhlas kwa tunayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhiduhu shirku billah, na kinyume chake ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashartu rabi, sharti la nne, asidqu, ni ukweli. Ni sisi kuwa kweli, kuwa serious. Usiamini kitu halafu ukawa kinyume chake unakuwa muongo wa tendo. Umekubali lakini tendo lako linakataa. Yaani matendo yako, uongo manake unathibitishwa na matendo yako. Umeamini kwenye moyo lakini matendo yako yanakataa. Sometime ulimi unakataa, unasema uongo ulimi, kitu ambacho tayari wewe umekiamini, lakini ulimi unakataa, unasema uongo. Kwa hivyo ukweli uthibitishwe, usiwe muongo. Asiliku, kuwa mkweli, wadhiduhu alkadhibu watakdhibu bima tadulu alayhi, na kuyakataa kwa matendo yako yale ambayo yanaelekezwa na la ilaha illa Allah. Ile mantiki yake manake uitekeleze kwa matendo. Ukishindwa ukifanyia, manake unasema uongo. Kuna uongo wa tendo na kuna uongo wa nini? Wa kauli. Sasa mfano wewe umeamini la ilaha illa Allah, halafu Ramadhani inakuja ufungi, umesema uongo, umesema kweli? Umesema uongo. Kwa hiyo ni takdhibu kwa Mungu, umemkataa, umekataa. Kwa nini umeshindwa kutekeleza? Kwa sababu umesema la ilaha illa Allah. Wewe umesema la ilaha illa Allah, halafu una uwezo wa kutoa zaka na fedha unazo, umeshindwa kutoa. Umesema uongo, umesema kweli? Takdhibu, umekataa, umekadhibisha na uwezo unao. Watu wana pesa, yani kwa lugha vijana wachafu kwa pesa, wallahi ladhim, lakini Baba vipi, umekwenda hija? Anaambia sijaenda. Unasubiri nini? Anabakia na gagaa tu. Shekhe, mtihani hivyo? Wallahi mtihani mkubwa. Kuna mimi nilikuwa simjui vizuri, lakini kijana wangu ambaye ni mwanafunzi huyo kwake huenda kusoma, akamwambia mwalimu, huyu bwana nisaidie, mimi nishamwambia sana, ana uwezo mkubwa lakini ajenda hija. Ana uwezo mkubwa, ana pesa sana jamaa huyu, ana pesa kweli kweli. Sasa kaibiwa hivi karibuni milioni 120 na ngapi, lakini hajateleka, yani sasa na kutia sindano kwenye bahari chu toka, hajaathirika hata sekunde, lakini milioni 150 zimeibiwa. Milioni 150. Jamaa wasijue milioni 150, hamna sikia tu. Sheikh Sulemani, milioni 150. 100. Kuna milioni 1, milioni 2, milioni 150 zimechukuliwa.
Some sort of punishment. Anaadhibiwa na mjipesa alafu atumie katika njia za Allah, asiibiwe atumie.
Hija kiwango cha juu kwa wanaokwenda kusafirisha milioni 13, 14 kwa sasa, mpaka chini discount kwa watu wa kawaida mpaka milioni 7, 8, 9 unakwenda kwa sasa. Sasa wewe mapesa yote hayo hija hutaki kwenda, unasubiri nini? Manake wewe la Allah haikusaidii, umekuwa muongo. Uwezo unao, nenda. Biashara yangu itaharibika, itakuwa haina nini. Allah humwamini. Ina maana mali yako ina thamani kuliko Allah. Ndio si leo imamu anasalisha sala yote ile, halafu wewe uko ndani ya safu, inapigwa simu, ulikuwa bado hujafunga sala, lakini ndio unakaribia, unaelekea ile simu, ukaacha kufunga sala, ukamsikiliza anasemaje jamaa, ukasikiliza wewe simu ile mpaka ile dakika moja ukakupita, ukaja kuunga sala. Wallahi ladhimu ambayo tumeona na yanatokezea, sio maneno ambayo ni maneno ambayo yanatokezea, watu wanafanya hivyo. Uone tulivyokuwa tumekula hasara Waislamu leo. Hivyo yule unayekwenda kuongea naye yule ana thamani kubwa kuliko Mola mtukufu. Utakwenda kwake, utazungumza hilo dili lenu, unamaliza simu hata hamjafikia kwenye dili hilo. Yawezekana ukafikia lakini ukafa hata kabla ya kufanikiwa matumizi ile fedha, lakini ushakufa. Au ukazipata ile mali ukaipata, lakini Mola mtukufu akakuondoshea sasa nguvu na matumizi yale, ukapata maradhi utumie tena, wanatumia wenzio tu. Umefanya nini? Aliyemiliki akili yako, aliyemiliki uhai wako, aliyemiliki roho yako, aliyemiliki kila chako ni Mola mtukufu. Shekhe, mdiliti, mweke pembeni, naongea na Mola. Hii ndio maana Allahu Akbar, naongea na Allah mimi. Wewe umeumbwa na Allah, mimi Allah ndo anajua maslahi yangu yako wapi, anajua muda wake huu umefika, siwezi kuacha nikaenda kwenye kitu ambacho ni hotwamu dunia, siwezi. Nenda kwenye ibada, kwenye tena kabisa ya sahau yale. Inuka, ziende sababu umekosa lile, utapata nyingine. Lakini sisi hatuamini, tunashaka. Tena sometime unaingia, Mungu anakutaini, unaenda kwenye sala, umefanya kazi mpaka time zile huna pesa. Inatokezea simu katika grupu lako, unajua simu hii tayari dilili. Ni sala au nini kwanza ni dili? Kazi kwako. Unamjua Mungu kama mnajua, sawa, umjui, kesi nyingine. Ashartu alkhamis, sharti ya tano, almahabba, mapenzi, lima tadulu alayhi min at-tauhidi, kwa kile ambacho kinachoelekezwa kujulishwa na ile tauhidi, yani mapenzi. Sasa mimi nashangaa, hivi kweli wewe umemsoma ukamjua Mola mtukufu, ukawa na yakini na yeye na Mola, unafanya mambo ya ikhlas, ni mkweli katika unachokiamini, halafu wewe ukawa Mungu unamchukia, umpendi kweli? Una bifu na Mungu kweli? Manake haiwezekani. Utafuata nayo almahaba, manake huyo Mola umpende, usimchukie. Wadidduha bughdhu ma tadulu alayhi, kinyume chake ni wewe kuwa na chuki na Mola na kile ambacho unakitaka kukifanya, una hamaki, unakasirika. Jamani, haya tunayozungumza jamani ni masharti, lakini tunayo.
Kuna watu anasema mimi ni Muislamu na anasali, lakini ukimtaja Mungu katika maeneo yake ambayo anafanya, anajua haya yataniharibia maisha yangu, anakasirika, hataki kumtaja Mungu. Anampenda Mungu huyo? Hampendi. Maana unayempenda unapenda atajwe, unapenda kuwa naye karibu, lakini kitendo cha Mungu akitaja, acha acha acha, manake Allah hupendi, unapenda zaidi nini? Hicho ambacho unakitaka wewe. Unaona hili jina litakuharibia maisha yako. Wewe Muislamu kweli wewe? Hapana, tatizo. Kuna watu kwa nafasi zao walizokuwa nazo katika ulimwengu na nyadhifa zao hawataki mambo ya Mungu kwenye sehemu zao za kazi. Mungu mtaje akiwa faragha na watu wake ndani ya msikiti haya, lakini huko aliko Mungu asitajwe. Watu huona haya kujitangaza Mungu pale alipo, manake Mungu anampenda huyo? Mungu hampendi. Haya aliyokuwa naye ndo anayependa, Allah hampendi. Wenye imani zao za kikafiri, kwa kuwa imani imejikita kwenye moyo, basi yeye anajitangaza na wala hafichi popote pale alipo, anasema. Leo Waislamu tunaona haya kumtangaza Allah tunapokuwepo, tunaona haya, hatuwezi. Tunaona kama itakuwa nikianza mambo inaonekana mwana dini dini huyu anapenda ana Mungu Mungu huyu, hatufai huyu. Kwa hiyo wallahi unaficha imani yako kwa maslahi, unamchukia Mola kwa maslahi, unachukia maelekezo ya Mola kwa maslahi, huyafanyii kazi, unanuna mtu akiyafanyia yale, unanuna kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anakuharibia kazi yako, unataka asifanye kinyume chake, unanuna. Mpo katika grupu lenu, katika kazi zenu, ofisi zenu, mkatakiwa nyote mshiriki katika jambo ambalo automatically ni shirki, lakini mmeambiwa hivyo, mngefanya hivyo mambo yatakuwa mazuri na nyinyi mambo yatatona. Kwa hiyo lazima ukubali jambo lile. Jamani nye, tunatakiwa tumtafute ng'ombe. Ng'ombe huyu afukiwe baada ya kuchinjwa, afukiwe chini, na wakati mwingine afukiwe akiwa mzima mzima. Sasa sote tushiriki kwenye hili, tuwepo na tutoe mchango wetu, tuko pamoja eh? Sasa wewe ukaona tabu kusema jamani, mimi ni Muislamu na muamini Allah, hili ni kosa, ni shiriki, haifai. Unashindwa kusema hilo. Unasema la nini ile, kuna inasemaje ile aya, ila man ukriha qalbuhu, anaingia mlango huo. Ile yule ambaye amelazimisha moyo wake na imani, mimi simlazimisha tu bwana, kwa hiyo mimi nashiriki, lakini mimi siko huko na wao. Ukashiriki pale, ukatoa mchango wako na ukaenda pale. We Sheikh, umefahamu maana ile aya, illa man ukriha wa qalbuhu mtumeni bil imani. Angalia mazingira ya aya, nini anakusudia hilo kweli? Yaani wewe kwa maslahi yako ya dunia uko tayari kumkufuru Mola kwa kusingizia kwamba nimelazimishwa. Kuna mambo utatezwa nguvu, lakini si jambo hilo. Umekosa nafasi hiyo, si kuna kazi nyingine utafanya, lakini unaona tabu kuachia kazi ile, utafanya kazi gani? Maana unaamini pale ndio maisha yako, unaamini kile kuliko Mungu. Jamani, sisi tusiamini sababu, tumwamini nani? Mweka sababu. Kwa hiyo sisi tumeamini sababu, ndio maana una bila pale sina maisha. Kwa hiyo uko tayari kukufuru kwa sababu unaona ndio maisha yako pale. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo mahaba, kumpenda Allah, idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun. Wallahi, tukimpenda Allah na yeye akatupenda sisi, kila kitu rahisi, mambo yatakuwa mazuri kweli. Lakini tukiwa sisi Allah tumpendi, tunamchukia, hatupendi mambo ya Mungu kwetu sisi, tatizo. Kuna watu leo hii kila mtu akikaa na akilingania, jamani, tunahitaji tuwe na utawala wa Kiislamu, lazima mambo haya yasimamiwe na Uislamu. Anaambia wewe, acha ujinga wako, acha upumbavu wako wewe. Sisi Waarabu si hapa, mambo ya Kiarabu hayo. Ana sida kama rupia, kama chapati iko hapa, anasema maneno hayo. Anasema jambo hilo haliwezekani, haliwezekani. Ukiona mtu amethubutu kusema maneno hayo, haiwezekani sisi kuishi katika misingi ya la ilaha illallah duniani, haiwezekani. Hadha kafir murtad. Wewe ukifa mtihani, otherwise urekebishe kabla hujafa.
Almahabba bima tadulu alayhi min tauhidi wa dhidduhu albughdhu ma tadulu alayhi, na kinyume chake ni kuyachukia yale ambayo yanaelekezwa na la ilaha illa Allah. Ashartu sadis, na sharti la sita, alinqiyadu, kutii, kunyenyekea, lima tadullu alayhi, kwa ile maana inaelekezwa neno hilo, utiifu, utiifu, kunyenyekea. Wa dhidduhu al-iradu amma tadullu alayhi, kinyume chake ni kule kupuuza, kuto kujali. Kunyenyekea na kutii, sami'na wa ata'na, sio umesema la ilaha illallah, yanayoelezwa na Mola mtukufu, wewe unayapuuza, huna habari nayo. Uwe mnyenyekevu, uwe mtiifu katika kile ambacho kinaelekezwa na la ilaha illallah. Aqimu sala wa atu zaka, somesheni sala, toeni zaka, someni Qurani, kile ambacho Allah amekiamiza, mtume wake ameelekeza, basi ukifanya kwa unyenyekevu mkubwa, basi dalili kwamba wewe unatekeleza masharti ya la ilaha illa Allah. Ashartu sabi, shartu la saba, alqabulu lima tadulu alayhi, ni wewe kukubali. Sasa kukubali, usifanye kwa kinyongo, usifanye katika hali ya lazima kwamba nafanya nini, yani ile utiifu uwe kwako moja kwa moja. Alqabulu lima tadulu alayhi wa dhidduhu arrafdu lima tadulu alayhi, kinyume chake ni kupinga, kurefuse kile ambacho kinaelekezwa na la ilaha illa Allah. Ashartu thamin, sharti la nane, alkufru bima yu'badu min dunillah subhanahu wa ta'ala, ni kuyakanusha, kuyapinga yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alikataa kabisa yale yote ambayo yalikuwa akiabudiwa kinyume na yeye, amekataa, amekataa kwa maana kukataa, na amejaribu kujenga hoja na kuelekeza watu, lakini hawakusikia. Na mwisho siku Allah akawaelewesha kwa njia ya matendo. Lakini alkufru bima yu'badu min dunillah azza wa jalla wa dhidduhu adamu alkufru bi, kinyume chake kuto ya kataa. Yani wakati mwingine wewe Muislamu umekubali Mola, una elimu, una yakini ndio jambo lako, umekubali, lakini tatizo moja sasa, unaridhia yale yanayoabudiwa kinyume na, unayaridhia. Jamani, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadi, atakayeona uovu miongoni mwenu afanye nini? Auondoshe kwa mkono wake. Ina maana step ya kwanza, ikiwa nguvu inakuruhusu, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, Rabbul Baiti, baba wa nyumba, ondosha, kwa sababu uliko katika mamlaka yako. Baba kwenye kaya aondoshe, anayefuata anayefuata mpaka kiongozi wa mwisho, ondosha. Huenda nguvu ya kuondosha, afanye nini? Fabilisani, afanye nini? Atumie ulimi, aseme, akemee kwa ulimi. Mamlaka hana, aseme. Na jambo la tatu la mwisho sasa, fabilqalbi, achukie kwenye moyo, asiridhie uovu ule. Leo sisi, samahani, inawezekana hapa ndani ya msikiti tupo, tuna majumbani mwetu tuna watu wanafanya mambo ya kufuru, tumeshindwa kuondosha uwezo tunao, tumeshindwa kusema, na mwisho wa siku mwache. Wewe ufanyi, lakini mwache. Unaweza kaambiwa bwana, mwanao anafanya hivi bwana, na wakati mwingine mtoto wako anaingiza mwanamke ndani, anazini naye ndani, na unalijua hilo, atajua mwenyewe. Subhanallah, atajua mwenyewe. Na leo ukweli ni huu, Zanzibar imekithiri vitendo vyote vya kiasharati, yani zinaa na liwatu imekuwa ndo maji ya kunywa ndani ya Zanzibar. Yani zinaa imekuwa jambo la kawaida. Maeneo ya gereji, sitaki kutaja jina ni pala gani, lakini kumbe unaweza kuona gari imekaa ukajua gari imetulia, kumbe watu wamefanya ile gari ndio gesti yao, ndio danguro lao ile gari.
Kijana nimekaa pale madrasa, maalim njoo shuhudie. Kazunguka hivi, njoo shuhudie, kuna gari imekaa pembeni bwana, unaona gari, njoo shuhudie. Kuna nini? Njoo ushuhudie mwalimu, afu utajua kuna nini, njoo. Huku pembeni kuna tinted, lakini njoo panda Honda yangu, tunazunguka kwa nyuma kule. Tunakuja kwa hivi. Unaona nini kule? Watu ndani ya gari, sijui huko chini, lakini nguo huko wote hawana nguo. Umevaa wakiwa ndani ya gari. Sasa unauliza, hawa kama kweli ni mke na mume wataka kwenye gari? Wataka kwenye gari? Wataka kwenye gari. Sasa kumbe hayo na madisamu inaambia haya ni mambo ya kawaida. Majiani mote wewe kila siku unakuta sometimes wewe ukiona gari tu usiku imekaa pahala, basi wewe angalia, si pale magari imekaje gari hapa? Basi watu na mambo yao humo ndani. Yaani kuna watu wameoa wanazini, kuna watu ambao hawajaoa. Yaani zinaa ni maji ya kunywa kabisa. Yaani leo ikishuka laana kwetu sisi, tusimtafute mchawi. Wallahi ladhim, tusimtafute mchawi. Hali inatisha. Juzi tulikuwa kwenye kikao mjini huko. Sasa tukakaa mpaka saa za usiku. Tunarudi sita kasoro tunakuja zetu, tukapita maeneo hayo, mnaita wapi? Kwa juni pale. Anaitwaje? Maisara hapo mbele yake. Ndio Maisara, lakini kuna jina lake wanaita golf. Tumekuja na gari sasa, tunakuja kuitafuta barabara, tukasimama hapa. Kwenye ile ukumbi ya kutana ile hapa tukasimama. Dereva akasema, jamani samahani kidogo, nataka nyinyi mashehe nikuonesheni kitu. Gari akaisimamisha, akashusha kioo nusu hivi. Shusha nusu kioo, wakaja wanawake watatu, mwanamke mitatu, kuja vibaya vibaya pale, wamesogea pale karibu. Wamevaa wanavyotaka wao. Jamaa akamwambia, samahani jamani, leo bahati mbaya na dau dogo, sina pesa, 2000, mko tayari? Japo 10,000. Japo 10,000. Hii. Yaani watu ndio maisha yao hayo. Ina maana kioo kikishushwa tu manake wanajua huyu jamaa anataka. Tu sisi tupo hapa. Kwa hiyo wakavamia ile gari. Kumbe sipo. Jamaa kushusha vioo vyote wakaona mashehe ndani. Hii, wakashtuka. Hii. Kumbe kuna watu hivi. Ambia tokeni hapa. Kutoka ende zao. Ina maana ni mazingira ni? Mazingira ya kawaida hayo. Hayo ndio maisha ambayo sisi tunaishi. Jamani, kila mmoja kwa nafasi yake na jukumu alilokuwa nalo azuie. Kuna bwana mmoja alikuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa mjini, alijitahidi kufanya anavyoweza yeye, kafikia wapi? Katupwa shamba. Uona zuia mambo ya watu. Mambo ya watu hayo. Walioshika ni watu wakubwa. Kwa hivyo zinaa imekuwa ni maji ya kunywa sana, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaitaka na tunaifanyia kazi kweli kweli, na nguvu iliyokuwa kubwa ni wenyewe, kwa inakuwa tabu, huwezi kuzuia. Tumia nguvu yako yote, mwisho wa siku yatakuta yenye kukuta. Lakini naomba kila mmoja kwa nafasi yake, ni jukumu hili, utakufa. Binadamu anapokufa husindikizwa na mambo mangapi? Matatu: ahluhu, maluhu wa amaluhu. Watu wake, mali yake na matendo yake. Viwili vinarejea. Inarejea nini? Yarjiu ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, yanabakia matendo yako. Kwa hiyo tengeneza matendo yako yao mazuri mbele ya Mola, pale kaburini ukifa ndio atakayekusaidia. Cheo chako, nafasi yako uliyokuwa nayo, tengeneza akhira yako. Hakuna aliyekaa milele hapa duniani. Kwa nafasi yako Mungu anasema wabtaghi fi mataka Allah dara al-akhirah. Kwa nafasi uliyokuwa nayo tafuta akhira yako. Kuitumia nafasi hiyo kuitafuta akhira yako, usifanye kufuru ukaangamia kwa cheo chako hicho. Anasema hadhi thamaniyatu shuruti, masharti manane haya, la budda an tatahaqqaqu, la budda an tatahaqqaqa, ni lazima yathibitike hayo, fiman, kwa yule ambaye qala, amesema la ilaha illa Allah. Fala budda au la budda an tatahaqqaqa, tia fata kwenye dhumma, lazima hayo yathibitike fi man qala la ilaha illa Allah. Falaysat kalimatan tuqalu, maneno hayo si neno tu ambalo mtu alisema basi bilisani, kwa ulimi faqtu basi. La ilaha illa Allah laha arkanun Ina nguzo, wala shurutu, na ina sharti. Arkanua rukunani, nguzo zake ni nguzo ngapi? Ni nguzo mbili. Ahaduhuma annafyu, ya kwanza ni kanusha, la ilaha, unakanusha. Al-akhar, ya pili alithbatu, thibitisha, illa Allah. Ukibakia la ilaha Allah, hakuna illa Allah, kosa. Illa Allah, hakuna la ilaha Allah, kosa. Lazima ukanushe alafu uthibitishe. Hivi ndivyo walivyo mitume wote, hivi ndivyo walivyokuwa wema. Mimi na wewe tukishindwa kwa hivi, haina manufaa kwetu sisi la ilaha.
Illa Allah.
Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Naomba niulize kitu kidogo. Taasisi gani iliyosafirisha mahujaji kwa milioni 6?
Ipo taasisi jina lake iliko jina lake imetoka, unakumbuka? Ahlu Dawa, hao ndio watu wa chini kuliko wote.
Ndio milioni 6,
Sasa hivi inaweza kufika, zamani ilikuwa kwenye watu walikuwa milioni 5, 6 walikuwa wana milioni 3 mpaka imomo.
milioni 5.
Kuna siku mimi mwalimu ametafutwa mtu aliyekuwa na milioni 2 kwa sababu ilitokezea muda umefika na watu wameshaweka watu kadhaa, kwa hiyo hawana watu, ili wasili hasara itiza wapate chochote. Kwa hiyo milioni 2 mtu aende hija mpaka milioni 1.5.
Si kwa sababu ya walikuwa hana la kufanya hao,
Bila shaka, lakini ndio fursa.
alafu na masafa yao wanapokaa wapi mpaka wapi masjid.
Yani hao sababu ya kufanya rahisi zaidi wamekutaka ufike Maka ufanye ibada. Kwa hiyo zile starehe starehe zile nyingi za kwa hazipo, kula kula vizuri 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 zaidi, matunda yanakuwa hamna, afu nakaa mbali kidogo na Maka, nyumba za bei rahisi rahisi huko chuma huko. Ndio hiyo ndio tatizo. Lakini bado nafanya kama kawaida, lakini nyote mimi mnakuwa sehemu moja nyote. Na mali mkienda Maka, mali umeendea raha, umeendea ibada, jisikie raha kuwa ndani ya Kaaba, basi inatosha. Sawa shekhi wangu. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.